Baada ya wabunge 281 kuunga mkono mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua,
The ayes 281.
Sasa hoja ile imepelekwa katika bunge la Seneti. Kwenye maamuzi ya leo, spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi, naibu wa rais Rigathi Gachagua atajulishwa leo hii kuwasili bungeni siku ya Jumatano na Alhamisi, wakati ambao vikao vya kusikiza hoja ya kumbandua vitaanza katika bunge hilo la Seneti.
The parties to file their responses with the office of the clerk of the Senate by Monday, the 14th of October 2024 by 5 p.m. D, the clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators upon receipt on Monday, 14th of October 2024. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024.
Kingi pia ameelekeza kuwa maseneta wataandaa kikao cha pamoja cha maseneta wote kinyume na pendekezo la kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot aliyependekezwa kuundwa kwa kamati ya kuchunguza madai yale 11. Ila seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alikataa kuunga mkono hoja ile na baadaye ikaamuliwa kuwa maseneta wataandaa kikao cha pamoja.
And I want to urge members to agree with me that we elect 11 of our wisest and most trusted. I want to invite the senator for Nairobi, Senator Edwin Watenya Sifuna, to second this motion.
Given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion.
The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary.
Maseneta aidha wameshauriwa kutozungumzia hoja ile nje ya bunge kwani itakuwa kukiuka kanuni na taratibu za Seneti.
I wish to caution honorable senators to desist from publicly commenting on the merits or demerits of the impeachment motion.
Iwapo maseneta thuluthi mbili wataunga mkono hoja ile, naibu wa rais Rigathi Gachagua atasita kuwa naibu wa rais wa Kenya.